Sogea. Bana, tumekutana na shetani. Bado. Okay, bana, shetani wa Yanga, shetani wa Yanga, my check on two. Naam, tumekutana na shabiki kindaki wa Yanga maarufu kama shetani wa Yanga. Kama unavyomuona ana maandazi. Ngoja tuseme maandazi mangapi hapa? Maandazi ana maana gani kwa shingoni mzee wangu?
Haya mandazi, maana usajili wa Simba wote ni mandazi. Kuna Shabalala wote ni mandazi. Utani wa jadi lakini unaoendana na ukweli. Kikosi cha Yanga leo kimeonekana, tumesajili vyuma. Hiki tumekisajili kwa ajili ya klabu bingwa. Wana Yanga, hiki msikihesabu kwa ajili ya ligi ya ndani. Tumekisajili kwa ajili ya klabu bingwa. Pembeni tuna vituko kama mimi. Alhamdulillah, tunashukuru uongozi kama injinia. Injinia nilikuwa naomba shilingi 1000 kichwa cha Mheshimiwa Nyerere kitolewe, kichukuliwe cha injinia kiwekwe. Anafanya makubwa.
Kinachonishangaza mimi, maandazi ni vitafunwa. Wewe umeamua kuifanya kama cheni ukaweka kwenye mwili wako.
No, huu ni ubunifu mpya. Ni kwamba utani wa mpira wa sasa hivi wa wanawake umeisha. Sasa hivi ni kuwatania. Wachezaji wa Simba wote ni mandazi tu, wote waliosajiliwa, ndio maana nimewaweka hapa Baba Rabiat. Wote ni mandazi.
Na hizi ni kucha za aina gani?
Haya makucha naimaanisha kwamba mimi ndio shetani wa Yanga yani, na parua parua. Leo ilikuwa ni Yanga Day, leo ni siku ya sherehe na maana mimi nimekuja kisherehe sherehe. Huyu mtu tayari nishamfunga. Lakini wana Yanga tarehe 28 tuna jambo letu. Mnalijua hilo? Kwa kikosi cha Yanga nilivyokiona, Simba nakufa 9. Simba nakufa 9. Simba asipopigwa goli 9, wachukue chupa waisage waninyweshe nife kabisa na serikali isingilie. Na hiyo ni ahadi.
Hadi mpya.
Hiyo ni ahadi mpya. William Koro ndo asage chupa. Washabiki wa Simba wataponiona wanilishe chupa waisage kabisa. Tarehe 8 Simba sipowekwa, Simba mbovu. Wameisha vitoto hivi Serengeti Boys vinacheza utafikiri vimeregea regea. Hii ndio Yanga, angalia Max. Mguu mmoja wa Chama ni sawa sana kikosi chote cha Koro. Mguu wa Chama. Mazoezi anayoyafanya Chama ni hatari. Huyu Chama ni hatari, kumbe na miaka 21 bwana. Alikuwa kule usio anambemenda bemenda. Hii ndio Yanga ndugu waandishi wa habari. Wana Yanga wote GSM, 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 GSM. Engineer, engineer. Alhamdulillah rabbil alamin. Sisi bwana wana Yanga tuna raha. Leo ni siku ya raha, tumefurahi, tumeenjoy. Ndugu mwandishi wa habari, watu na makausha damu, watu tunadaiwa mikopo, hata hela kunywa bia hatuna, lakini da Yanga Afrika inakusuuza. Wewe tangu uzaliwe wewe, raha sana. Yaani ni hivi, Yanga sasa hivi imekuwa sasa raha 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 sana raha. Mwenyezi Mungu, mimi ninachotaka nikiseme, nilikuwa naomba Hamisa kwanza apunguze mapenzi kwa Aziz Ki, amwache kwanza acheze ligi. Hamisa ni mzuri, anaweza tena akampoteza kwenye mchezo, hata angelikuwa wewe ungepotea. Hamisa please, tunaomba umwachie kwanza Ki acheze mpira. Alafu pia mimi namshukuru sana Hamisa kumwambia Aziz Ki asoneshe ile lipaja lile watu wa Simba walikuwa wanaliogopa, kamwambia liache kwanza. Hamisa tunakukubali, ila mwache kidogo Aziz Ki acheze ligi. Tarehe 8 Simba. Narudia tena Baba Rabiat. Yeah. Tarehe 8 Simba akiingiza kikosi akanifunga Simba mbovu. Washabiki wa Simba wataponiona wachukue panga walinoe kwenye lami, panga linolewe, walisugue William Koro alisugue, Dada Selina Kilimani Mwalavoda alisugue, halafu wanivue nguo zote, wanikate mguu utoke kabisa, wachukue mguu wainue juu, waseme huu ndo ubaya ubwela. Maana yake kitambaa cha kufutia mafua ndo ubaya ubwela. Wana Yanga oye!